Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin wa ashhadu anna sayyidina Muhammadun imamul anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Haythu yaqulu jalla subhanahu wa subhana fi mukami tanzil baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Fa in lam yastajibu laka fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum ila akhir al-aya. Wa qala habibuna Murtada sallallahu alayhi wasallam, ad-dinu nasiha. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa ar-rasulul habibun nabiyyul karim wa nahnu ala dhalika minash shahidin wa shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khairi innaka ala kulli shay'in qadir. Watukufu wa Islam, baada ya kumuhimidi Mwenyezi Mungu mbora wa kuhimidiwa, nimezituma sala na salamu kumlekezea kiongozi bora na mwongozi wa umma huu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye, familia yake na masahaba zake na kila yule ambaye kwamba alimuandama Bwana Mtume au anamuandama Bwana Mtume mpaka dini hii ikafika sehemu ilipofika. Ama baada ya hayo, nimehusia nafsi yangu pamoja nanyi katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kwa kufanya hivyo tutakuwa mimi na wewe tunajikatia tikiti ya kwenda kuingia sehemu ambayo kwamba ni husika, sehemu ambayo kwamba kila mmoja kati yetu juu ya mgongo wa ardhi ana matarajio na sehemu kama hiyo, nao si nyingine ila ni pepo. Ama baada ya hayo, leo hii tutakwenda kuzungumza au kukumbushana yale mambo ambayo kwamba mimi na wewe kuna ulazima wa kwamba tuweze kuyafanyia kazi na tuyafuatilie, haki ya kuyafuatilia iwapo tunataka mwisho mwema na iwapo tunaitaka hii pepo haki ya kuitaka. Kwani Allah subhanahu wa ta'ala katika kufungua maneno yetu, twende tukaangalie katika surati Taha aya namba 75. Mda Allah subhanahu wa ta'ala namna anavyotoa uhakikisho, anatuambia baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, waman ya'ti mu'minan, ama yule ambaye kwamba atatujia siku ya Kiyama ila hali yeye amemwamini Mwenyezi Mungu alotukuka, yule ambaye kwamba atakuja akhira ila hali yeye ameamini, anazo sifa zote za kuamini, qad amila saliha, akawa mtu huyu ameyatenda yaliyokuwa mema, ametenda vitendo vyema. Faulaika, basi watu sampuli hiyo, watu ambao kwamba watakuja ila hali wako namna hiyo, lahum darajatul ula, watu hao ndo watakuwa na madaraja ya juu, watu hao ndo watarithishwa pepo iliyokuwa juu. Hii ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa viumbe vyake. Mwenyezi Mungu anatuambia, na yule ambaye kwamba atakuja ile hali amejaa katika moyo wake imani, ana imani, na si imani tu, kad amila saliha, pia akawa ametenda amali zilizokuwa njema. Faulaika lahum darajatul ula, Allah anasema watu sampuli hiyo tutawapa, tutawaweka katika madaraja ya hali ya juu, tutawaweka katika nyumba za hali ya juu. Ila hali mimi na wewe hayo yote ndo tunayataka. Allah subhanahu wa ta'ala anatuthibitishia ufanyikazi wake na mapenzi yake juu yetu katika aya 82 ndani ya surati Taha hiyo hiyo, Allah akisema wa inni, na hakika mimi Mola wenu, la ghaffarun liman taba, mimi ni msamehevu dhidi ya yule ambaye kwamba atatubia dhidi ya makosa yake. Haujachelewa ndugu yangu katika imani. Unaweza wacha tabia ambazo kwamba zinakukwaza ndugu yangu katika imani.
Na ukaangalia upande wa pili, ule upande ambao kwamba utasaidia katika maisha yako dhidi ya hii dunia yako wakadhalika na akhira yako. Allah anazungumza akituambia, wa inni, na hakika ya mimi Mola wenu, la ghaffaru liman taba, mimi ni msamehevu dhidi ya yule anayetaka msamaha kwangu, wa amana wa amila saliha, alafu akaamini huyo na akatenda vitendo vilivyokuwa vyema, thumma ihtadaw, kisha akathibitisha, kisha akawa barabara anaelekea katika toa, kisha akawa si mwenye kuweweseka. Mtu huyo Allah anamsamehe. Allah anathibitisha kwamba hakika yeye ni msamehevu kwa yule anayetaka toba kutoka kwake, kwa yule ambaye kwamba atataka msamaha kutoka kwake, na si msamaha tu, kisha akaamini na akatenda yaliyokuwa mema, kisha akawa mwongofu. Mtu huyo kwa Allah anapata msamaha. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika aya ambayo kwamba ndiyo tulifungulia maudhui yetu. Allah anasema fa in lam yastajibu laka fa'lam, na kama ulinganizi wote huo ambao kwamba tunauongelea, anaambiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kama ulinganizi wote huo ambao kwamba tunauongea, ulinganizi wote huo ambao kwamba unawaeleza, kama hawatokubali, kama hawatojibu, kama hawatokuandama, fa'lamu, basi jua, annama yatabi'una ahwaahum, elewa ya kwamba watu hao wanafuata hawa za nafsi zao. Kwamba twendeni katika ibada ya akhi, nenda yalla, tuache hivi na hivi, tumekusikia, huenda tukaacha, tuombee Mungu ya. Twendeni tukaswali, nenda, alafu ukifika utuombee Mungu na sisi tutakuja. Yani ukiwaona muda unapowaeleza jambo la kheri ni wazito wa kufuata, wa kutaka kuyafuata, basi tambua kwamba wanafuata hawa za nafsi zao. Waman adalla mimman tabaa hawa, na ni yupi alopotoka kumshinda yule ambaye kwamba anafuata hawa za nafsi yake, bighairi huda min Allah, tena anafuata hawa za nafsi yake bila uongozo unamuongoza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ila tambua ya kwamba inna Allaha la yahdi alqauma adh-dhalimin, Mwenyezi Mungu hamuongozi mtu ambaye kwamba ama hawaongozi watu madhalim. Hii aya inapatikana katika surati Al-Qasas aya ya 50. Allah anasema kumwambia mtume wake au kuwaambia wajumbe wake. Haya maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Musa awaeleze wana wa Israeli. Wakadhalika maneno haya pia anaambiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokamana na mimi na wewe vile tulivyo, ili ajieleze Bwana Mtume katika moyo wake aweze kuyajua hayo, alafu wakadhalika ayajue Bwana Mtume kwamba hao unaodili nao ni watu sampuli gani. Fa in lam tastajibu laka, na kama hawatokuitikia wewe, fa'lamu, basi jua, annama yatabiuna ahwaahum, elewa kwamba wao wanafuata, elewa kwamba wao wanafuata hawa za nafsi zao. Waman adalla mimman tabaa hawau, hivi ni nani ambaye kwamba ameangamia kumshinda yule ambaye kwamba anafuata hawa ya nafsi yake? Bighairi hudan min Allahi, bila kufuata mwongozo unaotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ila tambua ya kwamba hakika Mwenyezi Mungu hawaongozi watu madhalim, watu wanaodhulumu nafsi zao. Kwamba ukweli ndio huu, ameuona ni ukweli, unampeleka katika ukweli, then akaupa mgongo ukweli kama ule. Allah mtu kama huyo amuongozi. Elewa hivyo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wama kana rabbuka muhlikal qura, jua ya kwamba Mola wako hakuwa ni mwenye kuangamiza kitongoji au mji, hata ba'atha fi ummiha rasula, mpaka kitongoji kile awatumilizie mtume. Allah subhanahu wa ta'ala hawaangamizi watu mpaka awapelekee mjumbe. Mjumbe wa kazi gani? Yatulu alaihim ayatina, mjumbe ambaye kwamba ataenda kuwaeleza na kuwafundisha na kuwasomea aya zetu.
Ni Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivyo, wama kunna muhlika alqura, na hatukuwasia ni wenye kukiangamiza kijiji, illa wa ahluha dhalimun, ila ukiona mambo yanakuwa hivyo basi jua watu wake ni madhalim. Ulimwengu mzima umegubikwa na dhulma, ulimwengu mzima umegubikwa na uzinzi, ulimwengu mzima, yani ulimwengu umegubikwa ni uzinzi, umegubikwa ni riba, umegubikwa yani balaa nyingi nyingi ambazo kwamba hazielezeki. Hivyo unakuta ni kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala asilete adhabu, tusiletewe magonjwa ambayo kwamba hatuwezi kujinasua. Kama kuna dhulma, kama kuna uzinzi, kama kuna watu wanakula mali za mayatima, watu wana viburi, watu hawataki kuswali, watu hawatoi kwa ajili ya Allah, watu hawafanyi ibada ya aina yoyote, watu wapo tu, watu tunasengenyana, tuna ghiba, tunafitinishana, watu wanaua, watu wanazini, watu ni matari kuswala. Kwa nini Allah asilete adhaba? Allah anatuthibitishia, anatuambia wama kunna muhliki alqura, na hatukuwasia ni wenye kukigharikisha kijiji, kupeleka mabaa katika kijiji, kuwapelekea adhaba watu, illa wa ahluha dhalimun, isipokuwa watu hao, watu wa huo mji, basi hao ni madhalim. Surat Al-Qasas aya 59. Wakadhalika Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika aya namba 60 ndani ya sura hiyo hiyo, wama utitum min shay'in, na hatukuwapa chochote kutokamana na vitu, famatau hayati dunia, basi wajue ni vitu vichache tu, ni vitu kidogo tu, ni mapambo tu kutokamana na mapambo ya ulimwengu. Wama utitu min shay'in, na hatukuwapa chochote. Sija ukajipiga kifua ukasema mimi navyo, mwingine hana. Sija ukajifurisha ukasema mimi tajiri labda, lakini wengine mafukara. Sija ukajisifu ukasema mimi nani, alafu mwingine hatambulikani. Wama utitu min shay'in, na hatukuwapa kutokamana na chochote. Famatau lhayati dunya wa zinataha, ni mapambo tu ya ulimwengu haya, tena ya maisha ya muda mfupi kabisa. Wama inda Allahi khairun wa abqa, ila tambua yale ambayo kwamba maisha yaliyoko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ndio maisha bora, tena ni maisha yenye kubaki. Hapa inamaanisha kwamba fanya mambo ambayo kwamba yatakusaidia baada ya mauti. Usifanye vitu ambavyo kwamba vitakusaidia kesho kama kesho Jumatatu. Usifanye vitu ambavyo kwamba vitakusaidia kesho kama kesho Alhamisi. Usifanye vitu ambavyo kwamba vitakusaidia kama kesho au kesho Jumamosi, bali fanya vitu ambavyo kwamba vitakufaidi na kukusaidia baada al-maut, ama baada ya kufufuliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anatuuliza swali kule mwisho, muda alipoanza akisema wama utitu min shay'in, na hatukuwapa kutokamana na chochote, famatau lhayati dunya, basi jua ni vitu kidogo tu katika maisha haya ya dunia, wazinataha, na mapambo yake. Chochote utakachokiona jua ni mapambo tu ya muda mfupi hapo ulimwenguni. Wama inda Allahi khairun wa abqa, na hakika maisha yanayopatikana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ndo bora na ni yenye kubaki. Afala taqilun, hivi kwani hamna akili, hamuoni? Wakadhalika Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kadri ya vyenye ambavyo kwamba tutafanya binadamu tusijisahau, kwa sababu tumepewa chaguzo, tumechaguzwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Katika surati Al-Qasas aya namba 77 Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wattabi' fima ataka Allah, nafuata kutokamana na yale ambayo kwamba amekupa Allah subhanahu wa ta'ala, la dara al-akhira, kwa kuitafuta nyumba ya akhira iliyokuwa bora. Fanya yote ambayo kwamba mwanadamu unayaona yatakupea nyumba iliyo bora ya akhira. Lakini mimi na wewe tumeenda kujisahau, tunajenga nyumba za kudumu ulimwenguni, lakini nyumba za akhira, nyumba zetu zinavuja. Nyumba zetu za akhira hazina sakafu, nyumba zetu za akhera hazina ceiling. Mimi na wewe tunaujenga ulimwengu kwa majumba ya ceiling, wakati nyumba za akhera tumekosa.
Mimi na wewe tunataharisha sehemu ambayo kwamba unalala ulimwenguni, lakini sehemu ya akhira mimi na wewe ni mkeka. Ndugu zangu katika imani, acha tutuambiane ukweli, mimi na wewe tunatengeza dunia kuliko kuitengeza akhira. Kama ukweli ulio mchungu, mimi na wewe tunamremba na kumpamba bibi yako wa ulimwenguni, lakini unasahau kwamba mbele ya Allah kuna hurulain. Mimi na wewe tunasahau kwamba ulimwengu huu ni wenye kuisha. Mimi na wewe tutauacha ulimwengu huu, lakini akhira tumeisahau. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia na mfuate kutokamana na yale aliyowapa Mwenyezi Mungu kwa kuitafuta nyumba ya akhira. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, lakini hivyo hivyo msisahau fungu au pote mlopewa kutokamana na ulimwengu. Wa ahsana kama ahsana Allah, na alafu fanya kwa uzuri kama alivyokufanyia uzuri Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ahsan, kisha fanya uzuri kama ahsana Allahu ilaika, kama alivyokufanyia uzuri Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amekutengezea ulimwengu, alafu ulimwengu ndio fanya bidii kwa kuitafuta akhira. Lakini mimi na wewe tumejisahau, ulimwengu ndo tunautafuta kwa kutaka kuishi, baadaye tunakuja kupambaukiwa, ndo tena maisha yameisha. Mimi na wewe tunaelekea akhira wakati hatuna hazina ambayo kwamba itatusaidia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika aya hii sisi tumechukua ilo neno wala tansa tumeliondoa, bali tukachukua nasibaka minad dunia, fungu katika ulimwengu. Sisi tunapigania hilo fungu wakati Allah amesema na wala msisahau kutokamana na fungu ambalo kwamba Allah amewapangia katika ulimwengu. Wa ahsana kama ahsana Allahu ilaika, kisha fanya uzuri kama alivyokufanyia Allah uzuri. Wala tabghi alfasada fil ardi, na wala msimwae na wala msifanye ufisadi juu ya ardhi. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, la yuhibbul mufsidin, Mwenyezi Mungu hawapendi wanaofanya ufisadi juu ya hii ardhi. Wakadhalika Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia tilka darul akhirah, hiyo nyumba ya akhira, naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi, ambao kwamba tutawaingiza pale ni wale ambao kwamba hawakuwa ni wenye kuitapia na kupoteza muda juu ya hii ardhi, wala fasada, wala kufanya ufisadi juu ya hii ardhi, kwa sababu uzinzi ni ufisadi, urongo ni ufisadi, kunyanyasa yatima ni ufisadi, kusengenya ni ufisadi, na yale mengine yote ambayo kwamba mimi na wewe kumiliki visokuwa vyetu pia ni ufisadi. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia hakika hiyo nyumba ya akhira tutawarithisha, tutawaingiza pale ni wale ambao kwamba hawakufanya ya upuzi katika hii ardhi, wale ambao kwamba hawakujiangamiza, hawakujifumba macho katika hii ardhi, wala fasada, wala hawakufanya ufisadi juu ya hii ardhi, wal aqibatu lilmuttaqin, na mwisho bora, mwisho uliokuwa mwema, mwisho unaopendeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mwisho wa waja wake wema. Ama tukiendelea mbele, Allah subhanahu wa ta'ala katika sura hiyo hiyo, Surat al-Qasas, Allah anasema man jaa bihasanatin falahu khairun minha, yule ambaye kwamba atakuja akhira akiwa ametenda mema, basi atapewa ujira kutokamana na mema yake hayo. Waman jaa bisayyi'a, na yule ambaye kwamba atakuja na uovu kama huu tunautuma, kama yule ambaye kwamba atakuja na uovu, na yule ambaye kwamba atakuja na uovu, fala yujza alladhina amilu sayyi'a, hakuna malipo ya yule ambaye kwamba ametenda uovu, illa ma kanu ya'malun, isipokuwa atalipwa yale alokuwa akiyatenda hapa ulimwenguni. Kwa hiyo hapa itambulike, wema utalipwa wema, wama jazau lihsan illa ihsan, hakuna malipo ya wema isipokuwa utalipwa mema. Wakadhalika kwa upande wa pili, hakuna malipo ya uovu isipokuwa uovu, kwa sababu hakuna alopanda chumvi alopalilia akapanda chumvi kisha akenda akavuna mtama. Hakuna. Yale ambayo kwamba unayafanya ujue hayo hayo utalipwa, licha ya kwamba katika uso wako unatudhihirishia kwamba wewe wadii, lakini ndani yako wewe ni mtu mwovu, kwa sababu wapo watu wana tabia, ukiwaona katika sura na mavazi, mashallah, umemuona Abubakar as-Siddiq Au Umar bin al-Khattab, lakini laiti utamsoma ndani utampata yeye ni Abdullah bin Ubay bin Salul. Ndugu zangu katika iman, Waislamu tusiwe namna kama hizo, basi Waislamu tuwe katika njia zilizokuwa njema. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia waman jahada fa innama yujahidu linafsihi, yule ambaye kwamba atafanya jihad, atafanya bidii za kuitafuta hiyo pepo, ajue anayoifanyia bidii ikaingie katika pepo ni nafsi yake. Inna Allaha, kwa sababu Mwenyezi Mungu la ghaniyu anil alamin, Mwenyezi Mungu ni mkwasi, Mwenyezi Mungu ni tajiri dhidi ya viumbe, Mwenyezi Mungu ni tajiri kutokamana na viumbe vyake. Mwenyezi Mungu ana umiliki mwingi ambao kwamba umiliki ule amesimamia viumbe vyake. Lidha, ukifanya juhudi ya kufanya mema unaifanyia nafsi yako, na kama utafanya utepetevu ukafanya maovu, ujue unaifanyia nafsi yako. Usiseme eti mimi nimefanya wema mpaka ulipofika ni mwingi sana bwana, huenda nikamalize ile hazina ya kulipwa. Hapana. Eti mimi nafanya maovu bwana, nione itakuwaje? Hapana, pia utalipwa uovu. Allah anatuambia walladhina amanu wa amilu salihat, na hakika ya wale ambao kwamba wamemwamini Mwenyezi Mungu na wakatenda yaliyokuwa mema. Aya hiyo ambayo kwamba tumeitanguliza na hii ambayo kwamba tunaifuatiza ni aya zinapatikana katika surati Al-Ankabut aya ya 6 mpaka ya 7. Ama aya ya 7 Allah anasema walladhina amanu, na wale ambao kwamba wameamini, waamilu salihati, kisha wakatenda yaliyokuwa mema, lanukaffiranna anhum sayiatihim, ambaye kwamba atatenda mema, ambaye atamwamini Mwenyezi Mungu na akatenda mema, Allah naye anaahidi ya kwamba watu mfano huo, lanukaffiranna anhum sayiatihim, tutawasamehe makosa yao, wala najziyannahum ahsana alladhi kanu ya'malun, na tutawalipa mema mema yale ambayo kwamba walikuwa wakiyafanya kwa kutarajia mema. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anatudhihirishia na kutuonyesha upendo uliokuwa wazi, na kwamba laiti tutafanya mema na kufuata mikakati ambayo kwamba ameiweka, mimi na wewe tutaenda kustarehe na kupata malipo yaliyokuwa mema mbele yake bila kuteseka. Lakini laiti mimi na wewe tutajiuliza, mradi unapewa nasaha alafu ujiulize, ananiambia mimi yule kama nani? Jawabu la ananiambia mimi yule kama nani, jawabu lake ni kwamba anakwambia yeye kama mkumbushaji na wewe unaambiwa kama mkumbushwaji. Lidha, kilichobaki hapa cha kukifanyia kazi ni kufuata ule ukumbusho ambao kwamba tunakumbushana. Ama fil hadithi, ama katika hadithi, angalia Allah subhanahu wa ta'ala namna anavyozungumziwa kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. An Anas radhiyallahu anhu, hadithi iliyotokamana na Anas radhiya Allah imwangame, ana nabii sallallahu alaihi wasallam qala, hakika Mtume rehma na amani zifikie amesema Mtume, ma ahadun yadkhulu aljanna, mmoja wenu ama hakuna hata mtu mmoja atoingia peponi, yuhibbu an yurjaa ila dunia, alafu yule aloingizwa peponi akataka kurudishwa ulimwenguni. Ndugu zangu, tufanye mema. Hakika pepo ni kitu chengine. Pepo ni kitu ambacho kwamba laiti utaingia hutatamani kurudishwa tena katika ulimwengu. Bwana Mtume anasema ma ahadun yadkhulu aljanna yuhibbu an yarji'a ila dunia, hakuna yeyote aloingizwa peponi alafu akatamani kurudishwa ulimwenguni. Wala hu ma ala al-ardi min shay'i, hata ikiwa kwenye ardhi kutakuwa kuna kitu gani, hata kama amemwacha halui wake, ameacha mpenzi wake, ameacha watu wanaompenda kiasi gani, lakini anakwenda katika pepo, mtu huyu hatokubali kurudi, illa shahida ama illa shahidun, ama isipokuwa mtu alokufa ila hali ya kwamba amekufa akiwa shahidi. Kwa nini? Bwana Mtume anasema yatamanna an yarjia ila dunia, watu walokufa mashahidi siku zote wanatamani kurejeshwa ulimwenguni. Fayuqtala ashara marati, ili wafe zaidi ya mara 10 ama wafe mara 10, kutokamana lima yara min alkaramati, kutokamana na yale yaliyokuwa Matukufu matukufu, kutokamana na utukufu, kutokamana na karama ya yale ambayo kwamba yanayaona, kutokamana na karama ya kule kuona raha ya kufa mtu akifa ila hali amekufa akiwa shahidi. Rawahu Sheikhan. Ndugu zangu, tutende mema ili mema yatujalie mimi na wewe tufe ile hali ya kuwa sisi ni mashahidi, tufe ile hali ya kuwa mimi na wewe tunakufa tukikithirisha kilma la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kila mtu aseme huyu amekufa ila hali ya kuwa amekufa shahidi, kwani kwa kufa shahidi hutotamani kurudishwa kwenye huu ulimwengu, hutatamani kutolewa katika pepo alafu uletwe katika ulimwengu, hata kama kutakuwa na dharura gani, isipokuwa kile ambacho kwamba kitakuleta hapa ni kuja tu ili utamani kufa tena ukiwa shahidi zaidi ya mara 9 au mara 10. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, na vile vile hadithi iliyotokamana na Aba Huraira, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hakika Mtume rehma na amani zifikie Mtume anasema, kula ummatin yadkhuluna aljanna, kila alokuwa na sifa anaitwa ummati Muhammad, kila yule ambaye kwamba ni ummati wangu atangia peponi, illa man aba, isipokuwa yule ambaye kwamba atakataa kwa sababu zake. Eti watu wanakwenda peponi alafu kataa, mimi sitaki kwenda peponi bwana, tumbo langu la mshipa mshipa, kule kuna baridi, mi siwezi, mi mwili wangu hauwezi baridi, dokta kaniambia sikae mahala kuna baridi, mi siwezi. Illa man aba, isipokuwa yule ambaye kwamba atakataa kwenda katika pepo. Tusiwe kama mafedhuli ambao kwamba husema fanyeni nyinyi hizo khairati, kaingieni nyinyi katika hiyo pepo. Siku zile mkiwa katika pepo, sisi tutakuwa njiani njiani bwana, tukitengeza nyama choma mitura ili tuwauzie, kwa sababu sisi tuko kwenye moto. Watu wa motoni, sisi tutakuwa tutoa mitura, nyinyi mtakuwa mkija kununua mishkaki. Chunga wailak, moto wala hauchezewi namna hiyo, moto wala usiufikirie kwamba ni matani namna hiyo, wala hiyo pepo usifikirie kwamba kuna matani, kwamba ni vijiji na mitaa tutakutana kama hivi. Illa man aba, isipokuwa yule ambaye kwamba atakataa. Bwana Mtume anasema kila mmoja ataingia peponi isipokuwa yule ambaye kwamba atakataa. Qila waman yaba ya Rasulullah, kukasemwa ni nani ambaye kwamba atakataa kuingia peponi ewe mjumbe wa Allah? Qala, Mtume akasema man atani dakhala aljanna, yule atonitii mimi ataingia katika pepo. Waman asani faqad aba, ama yule ambaye kwamba ataniasi mimi amekataa kuingia katika pepo. Leo tunaona ni wangapi na wangapi na wangapi wanakithirisha kwa midomo na vitendo, wakadhalika na hali zao na iyali zao, hata kwa mali zao, kukithirisha kumkataa na kumbeza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi mimi na wewe haituhusu hii kwamba Bwana Mtume kaamrisha hivi, wewe unaamrisha hivi, Bwana Mtume kasema hivi, wewe unasema hivi, Bwana Mtume kafanya hivi, unamwendea kinyume moja kwa moja, licha ya kwamba Mtume ndo huyu kaja, watu walioko wanakuona na kukudhihirikia kwa macho yao kwamba wewe ni mpinzani wake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe ni mpinzani wake wa wazi. Mtume yale aliyofundisha yote tunatakana tuyafate. Ndugu yangu katika imani, hebu tuangalie huyu mtume tunamkataaje ama tunampingaje? Hadithi hii ambayo kwamba tumeitanguliza imepokewa ni Bukhari. Wa anhu aidan an nabii sallallahu alaihi wasallam qala, imetokamana tena na yeye Abu Huraira, imetokana na mtume rehma na amani mtume sifikie yeye. Mtume anasema dauni ma taraktum, yaacheni yale yote ambayo kwamba mumekatazwa, yale ambayo kwamba mnakatazwa yaacheni yote, kwa sababu kwa kuyaacha hiyo ni kutaka kuingia katika pepo. Kwa kuyaacha ni kusalimu amri kwamba upo tayari kuingia peponi. Kwa kuyaacha alokataza Mtume, hiyo ni kuonyesha moja kwa moja unayo tiketi ya kukuingiza katika pepo. Mtume akaendelea akasema, innama ahlaka man kana qablakum, hakika yaliyowaangamiza waliokuwepo kabla yenu nyinyi, kathratu sualihim wa ikhtilafuhum ala anbiyaihim, ni kuwa na maswali mengi na kukhtalifiana na mitume wao, kwa sababu kila jambo ambalo kwamba walikiletewa wao walikuwa wakishindana na mitume wao. Tukapigiana mifano iliyokuwa mingi, watu wa Saleh wakimwonyesha Mitihani mtume wa Saleh, watu wa Nuh wakimwonyesha vitimvi Nabiullahi Nuh. Hata watu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam walimuomba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam awaonyeshe dalili, na miongoni mwa dalili walizomuomba ni kwamba omba Mungu wako alete lile jua liingie kwenye kanzu yako litoke vipande, au muombe Mungu wako aulete ule mwezi uingie chini ya nguo yako upasuke vipande viwili, kipande kitoke kulia kingine kitoke kushoto, vikaungane viende zake. Vikija, ukija ukifanya hivyo sisi tutakuamini. Lakini Bwana Mtume pamoja na yote aliyowafanyia bado wakarudi pale pale wakamkana. Tutapiga mfano vile vile Abu Jahal alipoanguka katika lile shimo ambalo kwamba alikuwa ameazimia ni Bwana Mtume aingie pale amsaliti, amzike. Yote amemalizika. Kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akamwambia, nipe mkono, nitakupa mkono nikutoe, lakini kabla nikutoe utaamini. Yeye akamwambia nitoe, mambo yote tutamalizia huko juu, yuko ndani ya shimo. Kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtilia mkono akamtoa nje. Alipotoka nje akamwambia, ama hakika siku zote Muhammad ulisemekana mchawi, lakini leo nimethibitisha, mimi nenda zangu. Akaondoka bila kuamini. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, yaacheni yote mnayokatazwa, kwa sababu yaliyowaangamiza mengi, yaliyowaangamiza watu waliokuwepo juu ya hii ardhi waliotangulia ni maswali mengi dhidi ya mitume wao na kukhtalifiana dhidi ya mitume wao. Faidha nahaitukum an shay'in, basi nikiwakatazeni jambo, fajtanibuhu, epukaneni nalo. Wa idha ta'amartukum biamri, na zama nikiwaamrisheni jambo, faatuhu minhu mastata'tum, lifuateni, lichukueni jambo hilo kiasi vile mnavyoweza. Rawahu Shaykhan, imepokewa na Bukhari na Muslim. Tukimalizia ndugu yangu katika imani, katika hadithi aliyoipokea Aba Huraira radhi ya Allah muangame, anasema, amesema Bwana Mtume rehma na amani zimfikie, inna Allaha yardha lakum thalatha, hakika Mwenyezi Mungu anaridhia kwenu nyinyi mambo matatu, wa yakrahu lakum thalatha, na vile vile Allah anachukia mambo matatu kutoka kwenu nyinyi. Fayardha lakum an ta'budu wala tushriku bihi shay'an, Mwenyezi Mungu anachoridhia cha kwanza ni kwamba nyinyi mumwabudu wala msimshirikishe na chochote. Ama la pili, wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. La pili, Allah subhanahu wa ta'ala anataka mushikamane katika dini ya Mwenyezi Mungu nyote kwa pamoja, wala msifarakane. Wa yakrahu lakum qila wa qala, na alafu Allah subhanahu wa ta'ala anachukia kwenu nyinyi qila, nasikia, waqala, kumesemwa, anachukia vitu kama hivyo. Wa kathirat sual, na Allah anachukia maswali mengi. Kabla hiyo kulikuwa nini? Kabla hii kukawaje? Kabla ile kukawa, maswali mengi, tena maswali ya upuzi, si maswali ya kwamba unataka kujua kusoma, unataka kujua kwa ajili ya Mungu na Mtume, unataka kujua kutokamana na ulimwengu wako vipi utakwenda, ukawa wewe ni mwenye kuzidisha maswali ya upuzi. Wa idha'at almal, alafu na kumwayamwaya mali. Wewe unasifika ni bwana wa kuhonga, mkono wake yule bwana umenyoroka, ahonga vibaya sana. Neno dogo muuliza swali kwa sababu umekubaliwa na nunulia kreti mzima ya soda. Kununua kreti mzima ya soda ni ufisadi. Sasa lengo lako ni kwamba huyu mtu asome, ama lengo lako ni huyu mtu akaoge hii kreti mzima, ama lengo lako ni nini? Wa idha'at almal, na kufujafuja mali. Rawahu Muslim, imepokewa na Muslim. Tukimalizia kabisa, amesema Bwana Mtume rehma na amani zimfikie, laisa alghina an kathirati al-ard, si tajiri yule ambaye kwamba amekusanya vingi, ana mali, ana magari, ana wana, ana pesa, ana kila kitu. Mwenyewe anasema ana kila kitu, huyu si tajiri. Walakin alghina, lakini tajiri anaotambulika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ghina nafsi, ni yule tajiri wa nafsi. Hadithi ambayo kwamba imetokamana na Abu Hurairah. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema utajiri ni wa nafsi, uridhike na nafsi kutokamana na ulimwengu, alafu upe mgongo urudi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ukiwa safi, urudi mbele ya Allah ukiwa moyo wako umeurudisha ukiwa salama.
Utajiri unaotakikana mbele ya Allah ni kuridhika na kuwa na kinaya na hii dunia na ukayatenda mambo ambayo kwamba yatakwenda kukufaidi na kukuweka pazuri mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika iman, Mwenyezi Mungu ajalie maneno haya machache iwe imetoka katika kifua cha Waislamu na yameingia katika vifua vya Waislamu, yanifae mimi niliyeyazungumza na wewe uliyesikia. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.